Of gratitude, moyo wa shukrani. Nipatie Zaburi 103, alafu nipatie kitabu cha Wafilipi 1:21, alafu tuangalie Luka 22:19. Yatatosha hayo maandiko. Biblia inasema nafsi yangu, tusome kwa pamoja. 1 2 3 go, Kiswahili. Verse 2, nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, alafu aukomboa uhai wako, akutia taji ya fadhili na alafu aushibisha mema uzee, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Pigia Bwana makofi mazuri. Wafilipi 1:21. Leo twasoma sote, inapendeza tukisoma wote kwa pamoja. Wafilipi 1:21, Biblia yasemaje? Hakuwawekea 21, kwa hivyo amewakoroga, amewawekea moja moja. So amefika sasa 21. Tusome 1 2 3 go. Kwa maana kwangu mimi na kufa ni faida. Geukia mtu mwambie mimi sio hasara, mimi sio hasara, mimi ni faida tupu. Mwambie mtu mimi ni faida tupu, faida kila kitu, faida. Mwambie unataka ngapi nikukopeshe, mwambie nikukopeshe, eh? Haleluya. Luka 22:19. Tamalizia hapo. Luka 22:19. Biblia inasema tusome sote, 1 2 3 go. Kate akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenyu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Vile vile 20 verse 20, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Na kule tulikotoka alikuwa anasema na hili ndilo neno la Bwana. Unasema tumshukuru Mungu. So tumalize vizuri, na hili ndilo neno la Bwana, tumshukuru Mungu. Naongeza na makofi kidogo. Amen. So Zaburi ya 113, Daudi anaongea akiwa katika his old age. He is advanced in years. Na anasema nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu lihimidi jina lake takatifu. Anarudi kuambia nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Tumekuwa tunaambiwa ya kwamba mzee after 60 anajipanga for retirement, na wengine hujiandaa kwenda kuaga kwa sababu ya madepression, mastress, mahypertension Na dhiki kama hizo. Lakini Daudi at his advanced age ana train moyo wake kumshukuru Bwana, kumpa Bwana ibada, kumhimidi Mungu aliye mtakatifu. Haleluya. Sasa Asha, mwambie Lilian kama hukumpata rudi, maana mshirika mchanga ana kazi, anaweza enda na akaenda kabisa, akaenda uguzana huko, maana ameambiwa hakikisha yuko hapa. So David says, "Oh my soul, bless the name of the Lord." Anasema, "Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, all that is within me." Yaani nimshukuru Bwana kwa nywele aliyonipa. Nimshukuru Bwana kwa kimo alichonibariki nacho. Nimshukuru Bwana kwa kipato nilicho nacho, ni kingi ni kidogo. Nimshukuru Bwana kwa nyumba ya room moja niliyo nayo. Najua Bwana ana uwezo wa kuniongezea. Nimshukuru Mungu kwa wazazi alionikirimia hata kama wengine hawajaokoka. Vyote vilivyomo ndani yangu vinavyonihusu nivifundishe kumhimidi Bwana. Sema amen. Isije ikawa ninatamani kumuhimidi Mungu, lakini baadaye huwa nasikia watu wakiniambia umfupi kama sijui nini, kisha najisikia kama sijakamilika kwa sababu ya kimo changu kifupi. Kuna watu wanatamani kuwa mfupi kama wewe. Sema amen. Na vyote vilivyomo ndani yangu, vyote vinavyonihusu vilihimidi jina lako takatifu. So ikifika hapo, inakupasa mpendwa, ujifunze kumpa Bwana shukurani kwa kila kitu ulicho nacho, kila kitu, pasipo kutenga na kugawa kwamba kwa haya nina sababu ya kushukuru Mungu, lakini kwa haya Mungu naona sijui kama unanijua, sijui kama unajua nina mahitaji, sijui kama unanikumbuka. Vyote vilivyomo ndani yangu, ndio ni vizuri ufundishe watoto wako kumshukuru Mungu, ufundishe msichana wako wa kazi kumshukuru Mungu, ufundishe wageni wako kumshukuru Mungu. Wageni wakikutembelea siku ya ibada, waambie hapa kunaendwa church. Sema amina. Wageni wakija nyumbani kwako, wafundishe hapa pana maombi ya pamoja kabla kila mtu aonyeshwe rumu yake ya kulala. E, nafsi yangu muhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu, hata wanyama ninaofuga wajue hapa pameokokwa. Am I communicating? Vyote vilivyomo ndani yangu, mshahara wangu ujue ukitoka fungu la kumi ni la Bwana. Haleluya. Nikipata mapato yangu yajue pana fungu la shukurani. Nikimwamini Bwana kwa ajili ya kazi, siku ile nitakapopata kazi, mshahara wa kwanza ujue ni malimbuko kwa Bwana. Ile ajira nitakayopata, ofisi nitakayoandikwa, wajue Jumapili naenda ibada, wajue Friday naenda kesha, wajue Tuesday ninafunga, wajue lunch hour nasoma neno, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ninaomba ujifunze wewe na vyote na wote walio karibu na wewe wajifunze kumuhimidi Mungu wako, kumusujudia Mungu wako. Sema amina.
Pokea moyo wa shukurani katika jina la Yesu. Huo moyo wa ukaidi na moyo wa ushindani uvunjike kwa jina la Bwana. Upokee moyo, na moyo wa shukurani unafikia hapo, unahitimu baada ya kutrain moyo wako kumshukuru Bwana. Semeni amina. Kwa makubwa jifunze kumuhimidi Bwana. Kwa madogo jifunze kumuhimidi Bwana. Kwa mema jifunze kumuhimidi Bwana, na kwa mabaya jifunze kumuhimidi Bwana. Nafsi yangu, lihimidi jina la Bwana na vyote vilivyomo. Zile graduation nilienda nachanganya ni kuhimidi. Ile misiba ya watu wa karibu iliyonipitia nachanganya tu ni kuhimidi. Mimba nilizopata kuzizaa ninakuhimidi. Zilizomwagika nikichanganya hivi nikose sababu ya kukulaumu, bali yote nilihimidi jina lako. Vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lako. Funza nafsi yako kulihimidi jina la Bwana wakati wote, majira yote, siku zote. Ukifanya hivyo utakuwa rafiki ya Mungu. Semeni amina. Haleluya. Vyote vilivyomo ndani yangu lihimidi jina la Bwana. Na wewe nafsi yangu, yani ni kama kufanya ile ibada ya kuhasa. Unapohasa binti yako, maana unampeana, kuna kipindi ambacho ni kama unamkokotera, eh? Unajua kumkokotera? Yani kumsimika. Maneno haya ya kuingie mwanangu. Haya beko wendako, ko wendako kamanye baba, babayo na mameyo, ukimboza chai wamanye kikombe kimwenga na maamuri, ukikanda maamuri be wamanye mwenga mwenga, ukipata gora ya leso be hirikire dera, usahirikire dera rakutsakala hirikaro ishaisha haya be mamekisha kukicha mukala muse babayo na mameyo mkambe mzala mkazi mama shikamo gonya uhalai haho kagite chai wa wambozere ahirikire. Hayo maneno hata yasahau. Sema amen. So anaambia, ewe nafsi yangu, himidi jina la Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu. Figo zikiuma ni muhimidi Bwana. Damu ikipungua ni muhimidi Bwana. Vidole kucha zikikatika ni muhimidi Bwana. Nywele zangu zikiwa na growth ni na vyote vilivyomo ndani yangu. Wengine mwaruhusu vilivyo ndani yenu vimkufuru Bwana, wakati unatakiwa kumuhimidi na vyote vilivyomo ndani yako. Sema amen. Anarudi hapo akisema, nafsi yangu muhimidi Bwana na usizisahau fadhili zake zote, mema yote, faida zote ulizotendewa. Na akaanza kuhesabu. Ya kwanza, wewe umesamehewa. Jina la Bwana libarikiwe. Akusameheye maovu yako. 1, 2, akuponya na magonjwa, umeponywa. Sema amina. Kama kuna watu wamesamehewa, sema nimesamehewa. Inua mkono useme nimesamehewa. Kama umewahi kuugua na ukaponywa, sema nimeponywa. Na mbali na kuugua na kuponywa, na kutangazia hapa chini ya mafuta mabichi, hata ule ugonjwa ambao haujakuja ushaponywa kwao. Hata ile ajali ambayo haijakuja ushaepushwa nayo. Hata ile kaburi limekuandama, Bwana kuokoe nalo. Pokea mkono wa Bwana wenye ulinzi, wenye neema, wenye rehema. Amekusamehe bure. Geukia mtu mwambie nimesamehewa. Sijui kama unakaa kama mtu amesamehewa. Mtu amesamehewa ana sura ya tabasamu. Mtu amesamehewa ana sura ya matumaini. Mtu amesamehewa hakuangi na gloomy face. Anajua my future is secure. I am safe where I am and wherever I go. I am forgiven. I'm not guilty. Shetani hawezi kunihukumu, hawezi kunishtaki. Nimesamehewa. Tunaishi na msamaha, tumepewa msamaha, tumekombolewa kwa damu ya thamani. Pokea msamaha wa Bwana. Adui asikuhukumu ya kwamba unapitia haya kwa ajili ya yale, unapitia haya kwa ajili ya kitendo kile. Hapana, tumesamehewa, tumekombolewa, na kwa damu ya Kalvari tumevikwa haki, na haki tuliyo nayo siyo yetu, ni haki ya Kristo. Pokea haki yako. Ukitembea kwenye maofisi zilizochukua haki yako, pewa haki yako na Bwana. Hapa chini ya jua, tembea katika haki ya Bwana. Wewe ni mwenye haki wa Bwana. Haleluya! Na maandiko yanasema, say to the righteous that it shall be well with them, and they shall eat the fruit of their labor. Can I declare 2026 to you, you are about to eat the fruit of your labor. Kama umetumika kwa uaminifu mwaka mzima, meza iandaliwe ya mema ya jasho lako, meza iandaliwe ya matunda ya mapito yako. Pokea mema, pokea mema. Bwana akuandalie. Sema amina. Yes. Say to the righteous. Achana waovu. But say specifically to the righteous that it shall be well with them. It shall be well with them. Tell your neighbor, it is well with my soul. It is well. Tell your neighbor, it is well with my soul. Mwambie ni salama rohoni, ni salama rohoni, nina amani moyoni, ni salama, ni salama. Amekusamehe, hukumu ikutoke. Sema amina. Mapigo yanayokuandama andama yakome, umesamehewa na umeponywa magonjwa yako yote, hata yale ambayo hayajakupata umeponywa. Hata yale ambayo unajisikia saa hii sijui mgongo unavuta, uponywe, maana umeponywa. Sema amina. Hiyo hali ya kwamba saa nyingine unajisikia usingizi unakatika, regeshewa usingizi wako wa amani. Sema amina, maana umeponywa. Hizi ni faida za Daudi anayosema kwamba nina sababu ya kumuhimidi Bwana. Hata kama hapo nje sijapaki gari, lakini umenisamehe. Hata kama sina mshahara mkubwa, lakini umeniponya. Kuna watu wametumia millions India wakitafuta uponyaji, kumbe wangu nimeupata kwako. Hey, nafsi yangu usisahau. Sasa shida ya wateule ni kusahau, kwa sababu wana tamaa ya vingi, wana tamaa ya mwili, wana tamaa ya macho, yaani hawatosheki, hawajapata moyo wa contentment, hawajapata moyo wa kuridhika. Kwa hivyo anasahau Bwana aliyofanya, anadai yale ambayo bado kwa kulaumu. Umeniweka wapi? Umenisahau wapi? E Mungu, tena bado upo. E Mungu, unasikia kweli? Yaani anaanza kushuku hata hali ya afya ya Mungu. Ana shida na hali ya afya ya Mungu. Mungu, unasikia kweli? Mungu, unaona kweli? Nikuletee miwani Bwana? Unaona kweli? Unayaona mapito yangu? Mungu, umeniweka wapi? Mungu ndiye chanzo cha uhai wetu. Mungu ni kweli. Mungu ni uzima. Sema amen. So upewe afya yako kamili. Nasema uponywe kichwa, uponywe kifua, uponywe miguu, uponywe uti wa mgongo, uponywe ugonjwa wa ngozi, Uponywe mishipa na mifupa, uponywe na damu, uponywe na chochote kile kinachofaa kuponywa. Ponyeka. Jeremia anasema, heal me Lord and I will be healed. Bless me, O Lord, and I'll be blessed, for you are the Lord my praise. Naomba uponywe mpaka upate wimbo wa sifa, utendewe mpaka upate wimbo wa shukrani mbele za Bwana. Uponywe. Mwambie mwenzako, nimeponywa kwa mapigo ya Kalvari, nimeponywa. Uponywe magonjwa yako mangapi? Yote. Ponywa yote. Nasema kwa jina la Yesu, uponywe magonjwa yote. Na uko hapa kwa sababu umeponywa wewe, hivyo una sababu ya kukumbuka kwamba umeponywa. Ukikumbuka kwamba umeponywa, ugonjwa utaondoka. Ukikumbuka kwamba umebarikiwa, ufukara utaondoka. Ni kukumbuka tu, kwa sababu hakuna jambo jipya Bwana anastahili kuendea Kalvari akutendee tena. Alipokwenda Kalvari tulisamehewa. Alipokwenda Kalvari tuliponywa. Sema amina. Kwa hivyo ni wewe ukumbuke, mimi si mgonjwa, nilikuwa nimesahau ndio nikakuwa mgonjwa. Tunakuwa wagonjwa kwa kusahau, tunakuwa maskini kwa kusahau. Lakini leo ni siku ya kumwambia Bwana, nakumbuka uliniponya, nakumbuka ulinibariki, nakumbuka ulinisamehe. Ukikumbuka, msamaha unafanywa upya kwako, baraka inafanywa upya kwako, neema inahuishwa tena kwako, na rehema zinafanywa mpya kwako. Sema amina. So ana mambo ya kulisti yanafika 6: msamaha, uponyaji, alafu number 4, number 3, aukomboa uhai wako na kaburi. Hii ni protection. Akutia taji la fadhili na rehema, akuvika na taji ya fadhili na rehema, alafu aushibisha uzee wako, ujana wako nao unarejezwa kama tai. Huu uzee wa kuishiwa ishiwa, mimi sitaki ukuangukie. Uzee uje na heshima yake. Bwana asifiwe. Wengine wakianza kuwa wazee wanaingiwa na kusahau sahau, kusahau sahau. Mlikuwa mkutane saa 4 ati nilipitiliwa. Uzee umeanza kukuingia na umeanza na kichwani. Unasahau sahau. Wengine wana uzee wa kusahau kutoa fungu la 10. Ati nilisahau mwaka huu, nilijikuta nimekula yote. Nimekula yote. Umesahau. Sasa uzee uje na heshima. Sema amen. Na wengi age yenu nyinyi si ya uzee, mnasahau mapema. Lakini shibishweni uzee wenu na mema. Sema amina. Mema ya Bwana yaje mpaka yajae, na mengine yafurike na yamwagike. Pokea, fungua mikono yako miwili na achilia mema kutoka kwa Bwana, hasa afya iachiliwe. Sema amina. Pokea mema kutoka kwa Bwana, amani iachiliwe. Sema amina. Pokea mema kutoka kwa Bwana, urithi ukuangukie kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi mazuri. Usiwe mtu ambaye hauna hata urithi wa kurithisha watoto wako. Na mimi nakutangazia, ukishibishiwa wema uzee wako, hufi mapema. Kifo kinaondolewa, madhara yanaondolewa, magonjwa ya uzee yanaondolewa, unahuishwa Bwana. Unakuwa mzee na macho bado yanasoma Biblia. Unakuwa mzee na meno bado yana nguvu. Unakuwa mzee na bado kumbukumbu zako ziko sawa. Uzee wako ushibishwe mema kutoka kwa Bwana. Pewa faida ya mema ya uzeeni. So, wacha kutufilia mapema, maana kuna bonus za uzeeni utakuwa unaziachia nani? Umeambiwa uzee wako ushibishwe mema, unakufa at 45, ukienda wapi? Muulize unaenda wapi? Au hatuendi, huendi popote. Kataa na yeye, mwambie huendi, hufi, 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 hufi. Mwanza mwambie hufanani na mkufi, hufanani na mkufi. Kuna mtu anafanana na mkufi hapa?
Ufanana na mkufi bwana. Unafanana na kabibi harusi kamoja kameandaliwa, au bwana harusi ambaye amejiandaa kwa ajili ya siku yake. Naelewa? Sasa yale mema ambayo hufanya mtu uhai wake na afya yake ukarejezwa ujana wako kama tai, nafikiri una qualify kuhuishwa nguvu zako katika jina la Yesu. So furahia mema ya Bwana katika nchi ya walio hai, na chochote kilichokuwa kimetumwa na adui kukuzeesha tunakiondoa. Wacha upokee mema kutoka kwa Bwana. Huu mwaka mahali umefika, hatutaki stress. Pokea mema, pokea baraka, pokea tumaini. Haleluya! Wanaofaa kuvunja vyama wavunje, wakupe haki zako zote. Wasikwambie mwenye mkoba alitoroka, arudi akupe haki yako, usherehekee na watoto wako. Pokea mema, pokea mema. Shindwe sana. Oh, alienda bara. Sasa akaenda bara na kisanduku chote, arudi avunje chama, watu wapewe mafungu yao, wakasherekee na watoto wao. Pokea mema yako Bwana, pokea haki kutoka kwa Bwana. Yule mdhalimu hataendelea kukunyanyasa tena. Mawakili tupo wasimamao kati yako na Bwana. Upewe haki yako, upewe faida zako. Joshua, Bwana asifiwe, akasimama mahali hali amevaa mavazi yaliyo machafu na matambara. Kisha malaika wa Bwana akatokea mbele yake na akasema, hapana, hii kitu umevalishwa sio unayostahili kuvalishwa. Kumbe haki yake imekuwa kama matambara kwa kurepresent uovu wa Israeli, kurepresent mateso na dhiki za watu wanaowasimamia katika ofisi ya kikuhani. Lakini malaika wa Bwana alipokuja akasema, uovu wao umewekwa juu ya Kristo, si juu yako, umeondolewa. Na kwa hivyo sasa wewe vikwa mavazi ya heshima. Yakatolewa ya kuraruka, akavalishwa mavazi ya kitani safi, na akawa anarembeka mbele za Bwana. Na mtuma mjumbe wa mema kwako, iondolewe sura ya aibu, yaondolewe mavazi ya shenene, upewe sura njema, upewe mavazi mazuri, upewe fungu lako la baraka. Nikitamka fungu la baraka, na liondolewe fungu la udhalimu mbele zako kwa jina la Bwana. Pokea. Una haki ya kung'ara wewe na kushine. Unakunjia uso nani sasa? Sema amina. Muulize mtu, nakaa kuzeeka mimi, nakaa kuchoka mimi? Anakwambiaje? Wengine ni jeuri, anakwambia unakaa kuchoka. Mwambie shindwa. Mwambie nakaa chonjo. Patia mtu high five, mwambie kuzeeka ni wewe. Kataa, kataa, mwambie hapana, mimi sio kuzeeka. Hebu pigia Bwana makofi mazuri. Nasikia mbingu imeandaa kitu kizuri katika jina la Yesu. Kile yule kuhani alichokiona mbele za malaika wa Bwana, ukione na wewe. Vikwa vazi la shukrani, vikwa vazi la mambo mema, vikwa vazi la utakaso na utaua. Uongo uongo ukutoke, kunung'unika nung'unika kukutoke, kulalamika lalamika kukutoke. Vikwa vazi la shukrani. Mwambie Bwana, nimeufundisha moyo wangu kukuhimidi, na vyote vilivyomo ndani yangu vilibariki jina lako takatifu. Nafsi yangu usisahau uponyaji, usisahau utakaso, usisahau ulinzi, usisahau wema na rehema, usisahau kuhuishwa ujana wako, usisahau. Wangapi hawatasahau? Usisahau tafadhali. So mchana wa leo, baadhi ya ajenda tulizo nazo ni kukumbuka kwamba Mungu ni mwema. Sema amen. So there are three levels of thanksgiving. Level number one ni the sight level. The sight level. Sight level. Katika hii level Sitaki kwenda sana kwa sababu ya muda, lakini nipatie 2 Corinthians 5:7. Nipatie 1 Corinthians, 2 Corinthians 5:7. Yasemaje maandiko? Ama kila mtu asome pamoja nami. For we walk by faith, not by sight. So twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Sasa the primary level, the first level, the lowest level of gratitude is the sight level. And the sight level is the level whereby you only thank God for what you have. Sema amen. Iva, karibu upokee kile Bwana anaachilia kwa jina la Bwana. Sema amen. The level whereby you only thank God for what you have. Bwana asante kwa hii speaker. Washukuru kwa kuwa macho yameona. Asante kwa huyu mke wangu. Unashukuru kwa maana macho yameona. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo level ni level ya beginners, ni level ya watu wachanga, ni level ya watu wa chini, lakini si level mbaya, maana hata huyo ana kiwango cha kushukuru, ila shida yake ni kwamba anashukuru kwa kile aonacho. Sema amen. The second level is the faith level. Faith level is whereby you thank God for what you believe God for. You thank God for what is yet to happen. Yale ambayo ninayo, Bwana asante. Lakini hiyo level ukikawia kupata lingine jipya, wasahau. Unarudi pale pa Bwana, umemsahau mtumwa wako. Bwana, I break the spirit of delay. I break the spirit of denial. I break the spirit of exchange, whatever. Spiritual hijackers. Spiritual hijackers unawabind kwa sababu umekosa moyo wa kushukuru at a faith level kwa ajili ya mambo ambayo bado. Am I teaching you? So you need to advance from the sight level. Mimi nafaa kutoka level ya kushukuru Bwana kwa kanisa nzuri, nianze kumshukuru Bwana kwa balcony church ambayo inakuja. Sema amen. Nianze kumshukuru Bwana kwa parking lot kubwa ambayo imejaa magari ambayo ni ya kila aina, kila make utaiona kwa parking yangu. Nimshukuru Bwana kwa hiyo. Watu wakiangalia wanaona kana kwamba mimi ni wazimu, lakini it is a level of gratitude ninayaona, ndiyo maana namshukuru Bwana kwayo. Naomba upandishwe kidogo kutoka kwa yale uyaonayo, kuna yale yanakuja. Shukuru Bwana kwayo, maana ni mengi na ni mema na yote yanakufaa. Pokea mema yajayo yanafurahisha kwa jina la Bwana, yakumbatie. Sema amina. In fact, yafaa ukiona mtu anashukuru kwa ajili ya ndoa, ujue Mungu wa ndoa bado anaachilia ndoa. Sema amen. So you advance from the sight level, which is a flesh level, the eye level, ambayo ni ya kushukuru tu kwa kile kilichoko. Sasa ukija nyumbani mwangu pale Bofa Homes, the new home, ukija huenda nisikukaribishe sitting room, maana pajua mimi vile palivyo. Pana kochi moja mzee na linakaa timing timing liko hivi. Na kwa kuwa ndani hakuna makabati na mawardrobe, sasa zikifuliwa zarundikwa hapo, kama kwa jamgeni zafunikwa na shuka. Sasa ukija twakuweka hapo nje. Hapo nje tumenunua meza hizi za African hizi, Za mkonge tunakuweka hapo, tunakudunga Sprite hapo, tukuombea hapo, tukiona una kisirani tukupandisha huko juu, kakule vumbi kidogo, ukianguka na pepo, alafu tukuambie haya, tembea uende. Lakini sisi wenyewe ile amani tuko nayo ndani kwa yale makochi ya bei tunayoyaona hapo na ile mataa ya rangi rangile ambayo tunayaona hapo, wewe huyaoni. Kwa kuwa huoni, hatukuingizi ndani, maana utaenda ukitusema. Sisi wenyewe tuna amani sana, maana pale pana kochi la 170,000 hapo ndani. Ukikaa kochi hilo linakumassage. Sema amina. Pana TV pale mpaka unaweza muona mtangazaji kwamba shikamoo, kumbe yuko ndani ya screen, wewe ndio uko nje. Sema amina. Jifunze kusherehekea mema kabla hujayaona. It is a level of gratitude. It is a faith level. Ni ya watu ambao wameadvance kidogo, maana hii sight level ni certificate. Kuna diploma level ambayo kidogo imeadvance, imepanda, ina mitihani lakini ni ya ajabu sana. Sema amen. Na Mungu huanza kuoperate katika faith level. Mungu haoperate katika sight level. Maana sight ni ya watoto. Anasherehekea kwa kile umempatia na in 10 minutes amesahau, anaanza kukuitisha ndege. Ile baiskeli umeleta, amesherehekea kidogo, amesahau, anakuitisha ndege sasa. Hata 10 minutes hazijaisha. Ni ya watoto ile. Lakini faith level Mungu anaanza kuoperate. Alianza kunegotiate na Ibrahimu alipompandisha akamfikisha the faith level, akamwambia sasa mimi na wewe tunaweza negotiate business. Sema amina. Bwana akupandishe tafadhali, hamishwa uende hiyo level, uanze kushukuru Bwana hata kwa yale ambayo hayajatendeka. Yaani machozi yako saa nyingine yawe ya shukurani kwa yale ambayo bado. Sadaka zako, tumekuwa tukiziona sadaka za shukurani hapa, shukurani ya mambo yaliyotendeka. Rarely tunaona sadaka za shukurani kwa mambo ambayo bado. Ndio tukawafundisha ku make vows. Na unapo make vows, weka a sacrifice of the vow before even the vow matures. Unaelewa? Vow ikiwekwa haiwekwi maneno matupu. Vow yenyewe inawekewa dhabihu. Alafu Mungu akitimiza, sasa kile ulimwahidi unaleta kama agano mlilopatana wewe na Bwana. Saa hizi sadaka tunazoziona ni za shukurani kwa yale Bwana amefanya. Ulinipa kazi, asante. Nimetoka honeymoon, asante. Nimededicate mtoto, asante. Nimenunua gari, asante. Wako wapi wamshukuruo Bwana wakiwa kwa nyumba ya 10 by 10? Wanaomshukuru kwa the 2 bedroom ambao anatarajia atakuwa nayo. Wanaomshukuru Bwana wakiwa kwa 50 by 100. Wanaomshukuru Bwana kwa ajili ya 1 acre ambayo inakuja. Let the church advance from today. Level yako ipande, ufike kwa faith level. Ushtue Mungu, mwambie hii ni kwa yale utatenda. Sema amen. Sasa saa hiyo Mungu mwenyewe anakuheshimu, anasema what? Nadaiwa hapa. Hapa nadaiwa kutenda, maana dhabihu ya shukurani yake ishatolewa. Wangapi wako tayari kuhama kufika level hiyo ya faith level? Hey, ni level nzuri, mahali ambapo Mungu anaanza kuoperate nawe. The third level kwa haraka inaitwa the conquerors level. The conquerors level. Let's see Job 2 verse 10. Job chapter 2 verse 10. Biblia inasemaje? Nipeleke hapo haraka haraka. But he said to her, you speak as one of the foolish women speaks. Shall we indeed accept good from God, and shall we not accept adversity? In all this, Job did not sin with his lips. So the conqueror's level is a level whereby you thank God for all this. You thank God for all these things. Say amen. It is a level of gratitude for all these things.
Ndio maana anasema in all these things we are more than conquerors. Am I communicating with you? So the conquerors level ndio level Paulo alifika, akapitia mashipwreck, akapitia abandonment, akapitia mambo ya watu kumsaliti, akapitia mambo ya upweke, akapitia dhiki. Huu wimbo alikuwa anaimba hapa ni maneno tu ya Paulo. Najua kudhiliwa, najua kushiba, najua kukosa, najua kuvaa, najua kwenda bila nguo, lakini katika hayo yote, hey, jina lako lihimidiwe. Na anasema through all these things we are more than conquerors. Ndio ya Ayubu anamwambia mke wake, mama, hiyo level huko ni level ya wajinga, ni the sight level. I'm operating from the conquerors level, whereby I thank God for all these things. All these things means mema, mabaya, yaliyopo, yajayo, machungu, matamu, husuda, fadhili, wema. All these things, Lord, I bless you. Ukifika hapo, Mungu mwenyewe anajua sasa kama sitafanya kwa level hii ambayo ndiyo level ya Kristo mwanawe, mbingu itafeli, na mbingu haijawahi kufeli, na ninakutangazia haitaanza na wewe kufeli. Kama mbingu imewahi kufaulu, hata kwako ukifika hiyo level itafaulu. Pokea the conquerors level in the name of Jesus, whereby you thank God for all these things, through all these things. Uyakusanye yote na ufike Philippians 1:21. Uongee kama Paulo, useme, for to me to live is Christ and to die is gain. Yani sijui ndugu zangu, sijui watumishi wenzangu, sijui washirika wenzangu, but as for to me, to me, to me, to live is Christ. Nikisafiri ni Kristo, nikirudi ni Kristo, nikila asubuhi ni Kristo, nikila mchana ama nikose ni Kristo, nikivaa mpya ni Kristo, nikikosa mpya ya kuvaa ni Kristo. Wanipandishe cheo, wanishushe cheo, nikichanganya yote, jumla ya hayo namuona Kristo ameinuliwa. Mimi, I am a total sum of Christ and his works. I came to declare to somebody under the anointing of my voice, you are becoming a total sum of what Christ has done, of what Christ died for. Hautakuwa chombo cha kumtukuza shetani, wala adui yako, wala mjomba yako. Wewe, mambo yako, miaka yako, mapito yako na njia zako, wakikuona waone Kristo, waone ameshinda Kalvari, waone mwana wa Mungu ameketi mkono wa kuume wa haki ya Mungu Baba. Waone Kristo, nafuta machozi, waone Kristo, nafuta magonjwa, waone Kristo, nafuta depression, waone Kristo, nafuta kaburi, waone Kristo, nafuta laana, waone Kristo, nafuta umasikini. Pokea kuonekana kwa Kristo ndani yako. Wakamuona Petero Dikonkai, wakasema hata kutembea kwako wewe ni Kristo, hii kuongea kwako, hii masharubu yako ni Kristo. Mpaka pale alipomkana, mwambie mtu sitamkana, siwezi kumkana. Kama ni Kristo, ni Kristo sasa, na mabaya yaje bado ni Kristo. Maombi yangu yajibiwe ni Kristo, yakikawia kujibiwa ni Kristo.
Nikichora kwamba by 2027 niwe nimeolewa, nikifaulu kuolewa ni Kristo, nikiwa bado sijaolewa ni Kristo. Maana vifaa vyote vinavyofaa kwenda navyo huko kwa ndoa bado ninavyo. Mimi nauliza tu, kwani ikifika 2027 vingine vinafungwa? Mbona nyinyi mwanishangaza saa nyingine? Mshawahi mtu ambaye alisema mimi niolewe miaka hii 5, nisipoolewa nazikata hizi nondo? Mshawahi ona? Anayekatwa titi ni kwa sababu ya kansa ya titi, tena huwa anabakishiwa moja, likileta shida hilo nalo linaondolewa. Lakini mtu tu ati hajapata mtoto, maziwa yake bado anayo, tena saa ingine mazuri yanangoja kunyonywa na mwana atakuja. Namwamurisha kwa jina la Yesu, semeni amina. Kama inafika wakati yananyauka, ambao sasa muda wa wewe kupata mtoto umeisha, sasa kati ya miaka hii 3 mijayo utaanza kuona dalili za nondo zinanyauka, basi uone fyalalu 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 kama kibofu hivi mpaka mwisho vibaki vile vijicho viwili viko hivi. Yaani ukivua shati wewe na balozi mko sawa, aujue kweli expiry date imefika. Lakini kama bado ukijiangalia hivi uko chonjo, bado vifaa vyote vipo, bado kila kifaa kinapumua vizuri, baraka inakuja. Ninaiamrisha kwa jina la Bwana pale ilipoisikie. Tumepanda level, tuko the conquerors level, ambapo vilivyopo visipokuwepo, Kristo ni Bwana. Na yeye akiinuliwa, yeye anavuta vyote vifike kwa jina la Bwana. I declare under the anointing, your delay is over, for God is lifting Christ on your behalf. Let Christ be exalted over you. Ai. Paulo nimemsoma hapo nikampenda sana. Anasema for me to live, fauka ya yote ni nani? Kristo. Anahesabu the shipwreck, kubomokewa na meli mpaka wakatokea kwenye visiwa vya Melitas. Tena hapo akaweka roll call, wafungwa wote, Tito present sir, Timo present sir, Epafrodito present sir, Aquila present, Priscilla present. Wote wameponea. Sema amina. Na hisi ndani yangu Bwana akiniinua nyote muinuke nyinyi. Bwana akinipandisha mumepanda nyote. Hivi nawaambia hivi, mwaka ujao milango ya kiinternational imeongezeka. Wako pokea kwa jina la Bwana. Mi mwenyewe kuanzia 2023 milango ya kimataifa imekuwa wazi. 2023 Ghana, 2024 Rwanda, Burundi, isipokuwa nika decline 5 days to the trip, kawambia roho amekataa. 2024 Mauritius, 2025 South Africa tayari inapumua, inaitana South Africa na California. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwaka unapokuja milango hiyo ifunguke mara 7. Nafungua milango ya Europe, nafungua milango ya UK, nafungua milango ya West Africa. Am I communicating to sons and daughters? Receive your open door, your international opportunity. Are you receiving? Receive in the name of Jesus. Now begin to thank God for what you are believing God for. Because we have shifted and graduated from the sight level to the faith level to the conqueror's level, whereby through all these things, yani Kwa jumla, wacha nilete injili kwa level yako. Through all these things ni kumaanisha yote yatalipa kwa jina la Bwana. Machozi yangu yatalipa, huzuni yangu italipa, kukataliwa kutalipa kote. Na Bwana akianza kulipa, analipaga na marupurupu. Hebu pokea haki yako yoyote uliopitia, ulipwe. Kama kuna bili ya hospitali mwaka huu umelipa, ulipwe mara 7. Bwana fungue milango ya mema ya kujilie. Wanasema utendewe mpaka utubu. Utendewe mpaka useme Bwana, mimi ni mjinga, nisamehe. Kama Petero alivyoona boti linaanguka akasema, Bwana, acha nipige magoti mbele zako, nisamehe, mimi ni mwenye dhambi. Nilienda tu kwa neno lako, lakini ndani nilikuwa nimekusonya. Nilikuwa nimekusonya Bwana ndani yangu. Lakini nikasema kwa sababu ya macho ya watu na ni mkubwa amesema, nitafanya kwa lile neno. Na kuna watu hapa, mambo ulipofikia saa nyingine unasonya kindani ndani na unasema hiyo ni kejeli, sioni ikitendeka kwangu. Kwa neno la Bwana utatendewa. Anza kujifunza kumshukuru Bwana from the conqueror's level. For through all these things I am more than a conqueror. Si tuifungie hapo. Ama mwonaje? Pigie Bwana makofi. Shata laba. Naomba usimame.